Yanawezekana alipo Baba, yanawezekana.
Mambo yote
Yanawezekana, yanawezekana alipo Baba, yanawezekana.
tena yote Baba, mambo yote
Alipo Baba, yanawezekana,
Baba, yote
yanawezekana.
tena. Mwambie tabasamu basi.
Tell them be happy, smile.
Mwambie haupendezi ukinuna.
Tell them you don't look good when you're sulking.
Mwambie ukinuna haupendezi wewe.
Tell them you don't look good when you're sulking.
Mwambie tabasamu.
Tell them smile.
Piga kelele mbele za Yesu, sema amina.
Shout in front of Jesus and say amen.
Sema amina upate kubarikiwa.
Say amen for you to be blessed.
Sema amina upate kubarikiwa.
Say amen for you to be blessed.
Sema amina upate kubarikiwa.
Say amen for you to be blessed.
Ongeza makofi ya shangwe kwa huyo Yesu.
Clap your hands for this Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nisaidie kumwambia jirani yako nabii anafurahi kukuona.
Help me to tell your neighbor that the prophet is happy to see you.
Nisaidie kumwambia mtu hapo nabii anafurahi kukuona.
Tell them that the prophet is happy to see you.
Mwambie leo unapokea neema mpya.
Tell them today you receive new grace.
Mwambie tuko majira ya kuvuna.
Tell them we are in the season of harvest.
Nisaidie kumwambia ni majira ya kuvuna haya.
Tell them it is the season of harvest.
Kwa hiyo utavuna.
So you will harvest.
Hallelujah. Hebu mwangalie amekaa tayari kwa ajili ya kuvuna huyo jirani yako.
Hallelujah. Look unto them. Are they ready?
Hallelujah.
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 Muulize umejiandaa kuvuna nini wewe?
Ask them, what are you ready to harvest?
Muulize tena umejiandaa kuvuna nini wewe?
What are you ready to harvest?
Hallelujah.
Hallelujah.
Wavunao wana shangwe na kelele mbele za Yesu.
The one who are harvesting, they have celebration in
Wavunao wana kelele za shangwe.
The one who are harvesting, they have noise.
Hallelujah.
Hallelujah. Celebration of the noise of celebration.
Ishara ya kwamba umeelewa ni majira ya kuvuna ni kelele za nini?
The sign that it is the harvest is the shout of celebration.
Hebu apige mtu kelele za shangwe mahali hapa kwa jina la Yesu.
Celebration in the name of Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah. Of Jesus.
Sema nila yoyote imevunjika leo kwa jina la Yesu.
Say any yoke has been broken today in the name of Jesus.
Sema kila nila iliyokuwa imenifunga, iliyokuwa imenizuia, iliyokuwa imenishikilia leo ivunjike kwa jina la Yesu.
Say any yoke that has been tied me, that has been stopping me, that has been holding, today be broken in the name of Jesus.
Sema ewe nila uliyekuwa umenifunga, ewe nila kwa mafuta haya vunjika leo, vunjika leo.
Say you yoke that you have been tied, you yoke with this anointing, break today, break today.
Ewe nila vunjika leo kwa jina la Yesu.
You yoke, break today in the name of Jesus.
Sema ewe nila vunjika leo kwa jina la Yesu.
You yoke, broken today in the name of Jesus.
Ewe nila vunjika leo kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.
You yoke, broken today in my life in the name of Jesus.
Ewe nila vunjika leo kwa jina la Yesu.
You yoke, break today in the name of Jesus.
Ewe nila ya kichawi, ewe nila ya kichawi vunjika leo, achia maisha yangu, vunjika leo, vunjika leo.
You yoke of witchcraft, you yoke of witchcraft, break today. Release my life. Break today. Break today.
Ewe nila ya nguvu za giza kwenye maisha yangu, ewe nila uliyenifunga, uliyefunga hatima yangu, vunjika leo.
You yoke of darkness into my life. You yoke that has tied me, that has tied my destiny, break today.
Hebu semeshe hiyo nila ivunjike kwa jina la Yesu.
Speak to that yoke and speak to it.
Semeshe hiyo nila, semeshe hiyo nila.
Speak to that yoke. Yoke.
Rekapata ya maladusi tianda la bakuz. Sema na hiyo nila, sema na hiyo nila, sema na hiyo nila katika jina la Yesu Kristo.
Speak to that yoke
Hiyo nila iliyofunga hatima yako, imefunga majibu yako.
that has tied your answers.
Kuna majibu ya mtu yamefungwa mahali, yamezuiliwa.
That someone answers have been tied, they've been stopped.
Na Mungu ameniambia kila nila inaharibiwa kwa kutiwa mafuta.
And God has told me every yoke will be broken with anointing.
Kila nila inaharibiwa kwa kutiwa mafuta katika jina la Yesu Kristo.
Every yoke is broken by anointing. In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Kila nila katika jina la Yesu.
Every yoke in the name of Jesus.
Kila nila katika jina la Yesu Kristo.
Every yoke in the name of Jesus Christ.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Sema uso wangu urudishwe leo.
Say my face may be restored today.
Sema uso ulioibiwa leo urudi leo.
My face that was stolen, today be restored.
Sema leo naurudisha uso ulioibiwa, uso uliobadilishwa kwa jina la Yesu.
I return it today. The face that has been stolen, the face that has been changed, in the name of Jesus.
Naomba nitie dada afike hapa.
I need that lady.
Hapa. Yule, no, not you. Huyo. Yes, come on.
Sio huyo.
The one behind you.
Sema uso ulioibiwa.
Say the face that has been stolen.
Sema uso uliobadilishwa.
The face that has been changed.
Leo ninaurejesha.
Today I restore it.
Sema uso wangu.
My face.
Sema uso wangu.
My face.
Sema uso wangu umebeba utambulisho wangu kwenye ulimwengu wa roho.
My face that carried my identity in the spiritual realm.
Umebeba nafasi yangu kwenye ulimwengu wa roho.
That has carried my position into the spiritual realm.
Sema uso wangu urejeshwe leo kwa jina la Yesu.
My face be restored today in the name of Jesus.
Sema urejeshwe leo kwa jina la Yesu.
Say be restored today in the name of Jesus.
Sema urejeshwe leo kwa jina la Yesu.
Say be restored today in the name of Jesus.
Sema urejeshwe leo kwa jina la Yesu.
Say be restored today in the name of Jesus.
Sema urejeshwe leo kwa jina la Yesu.
Say be restored today in the name of Jesus.
Sema urejeshwe leo kwa jina la Yesu.
Say be restored today in the name of Jesus.
Sema uso wangu urejee leo kila mahali ulikokuwa umewekwa.
Say my face restored today everywhere that have been hidden.
Leo naurejesha.
Today I restore it.
Leo naurejesha.
Today I restore it.
Leo naurejesha.
Today I restore it.
Sema uso wangu unawakilisha kibali changu, unawakilisha nafasi yangu, unawakilisha nyota yangu, unawakilisha maisha yangu.
Say my face. It represents my favor. It represents my position. It represents my star. It represents my life.
Sema leo narejesha.
Say today I restore it.
Sema leo narejesha kwa jina la Yesu.
Today I restore it. In the name of Jesus, I restore.
Narejesha.
Yote walionivesha mahali nilipopita wakanivesha, ninavua, wakamvesha mama huyo, tunafua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila alama ya kichawi kwenye huo uso ivunjike.
Kila alama walizoziweka, kila alama walizozichora kwa jina la Yesu, nafuta kwa damu ya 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 Yesu, kwa damu ya Yesu, nafuta alama yoyote, ishara yoyote walioiweka kwenye uso, nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu hizo ishara zao, hizo ishara
Alama yoyote ya kichawi, alama yoyote ya giza ivunjike kwenye uso, iondoke kwenye uso. Alama yoyote ya kichawi, alama yoyote ya giza, alama yoyote ya kichawi waliokuwekea, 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 waliokuwekea katika jina la Yesu. Rekarabashekete rekorobobo. Sema amina.
Say amen.
zao kwa jina la Yesu.
Kuna watu upo kwenye ndoa ukiwa uso wa mwanaume, amen.
There are people that you have been given a face of a man.
Mume wako akikuangalia anaona mwanaume mwenzie huyu.
When your husband looks at you, you find it as a man himself.
Hallelujah. Kuna mtu ananielewa vizuri?
Is there anyone understanding?
Ni binti umewekewa uso wa mwanaume.
You are a lady, but you have a face of a man.
Vijana wakikuona wanataka kuona, wanaona mwanaume mwenzao huyu.
When men look at you, they think as you are their fellow man in the spiritual realm.
Amen. Kwenye ulimwengu wa roho. Hallelujah.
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 Kuna uso wa mtu umerejea, tuendelee na kingine.
There's a face of someone that has been restored.
Hallelujah.
Let's continue.
Unajua Mungu alinizuia kuendelea
You know, God stopped me to continue
kwa sababu kuna mtu alikuwa amevikwa uso wa ajabu. Amen.
because there's someone who was given a very weird face.
Hallelujah. Unajua kuna kitu unaweza ukakiombea.
Hallelujah. You know, the things that you might pray for.
Unaweza ukamwombea si mke wako, si mume wako hadi ukachoka.
You might pray for your husband or wife until you get tired.
Hallelujah. Kumbe akirudi ndani
But when they go back inside,
ni mwanamke anaona mwanaume kavikwa uso wa mwanamke kwa mwanamke mwenzie.
it's a woman, and then he sees a man wearing a face of a woman.
Hallelujah. Ni mwanaume anaona umevikwa uso, anaona mwanaume mwenzie.
He's a man looking at his wife who looks like a man also.
Hallelujah. Kuna mtu ananielewa vizuri? Lakini mara anaona umevikwa uso wa chui. Jamani, nani anakaa na chui ndani?
And then they see the face of a leopard. Who lives with a leopard?
Kuna mtu anakaa na simba ndani?
Is there anyone who lives with a lion at home?
Kuna mtu anakaa na punda ndani?
Is the one who lives with a donkey home?
Kwa hiyo Bwana amekupa neema tena kwa jina la Yesu.
So God has given you grace again in the name of Jesus.
Yesu amekupa neema tena kwa jina la Yesu.
God has given you grace again in the name of Jesus.
Hautapigwa mateke tena, sema amina.
You will not be kicked again.
Hautachapwa fimbo tena, sema amina.
You will not be striked again inside.
Anaongea ya kwamba utapata kazi wakati ambapo hauna namna ya wewe kupata nini?
He speaks that you will get a job. You don't have a way for you to get the job.
Wakati ambapo hauoni upenyo, huoni namna ya kufanya na mahali pa kupita.
Where you don't see any breakthrough or what to do or where to pass.
Kwa hiyo Mungu anasema, alafu vitu vinaanza kutokea.
So God speaks, and then things will start to happen.
Sema amina.
Say amen.
Kwa hiyo ninaamuru ishara zianze kufuatana na wewe kuanzia leo.
So I command the signs to start following up to you from today.
Hallelujah. Ninaamuru ishara zianze kufuatana na wewe kuanzia leo.
I command signs to go with you from today.
Ninaamuru mambo yaanze kutokea kuanzia leo kwenye maisha yako kwa jina la Yesu.
I command things to start to happen from today into your life in the name of Jesus.
Hallelujah. Kwa kila jambo kwenye maisha yako kuna majira
Yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu.
Na kila wakati unaoachiliwa una kusudi chini ya mbingu. Sema amina.
Amen.
Sema wakati huu ulioachiliwa
Wakati ulioachiliwa
Say this time that has been released into my
kwenye maisha yangu
kwenye maisha yangu
life,
una kusudi lake
una kusudi
it has its own
chini ya
lake
purpose.
mbingu.
chini ya mbingu.
Hallelujah.
Amen.
Una kusudi lake chini ya nini?
Ya mbingu.
It has its purpose.
Ya mbingu. Huo wakati ambao unaona unaupitia una kusudi ndani yake.
That time that you're seeing that you're passing through, it has a special purpose
Haleluya.
Amen.
Na Mungu ametengeneza kusudi jema.
in it. And God has made a good
Haleluya.
Amen.
Maana kupitia huo wakati anataka jina lake litukuzwe.
purpose.
Haleluya.
Because through that time, He wants His
Amen.
Na mimi nikwambia atatukuzwa kupitia wewe.
name to be. And I'm telling you, He'll be glorified through you.
Amen. Atatukuzwa kupitia maisha yako.
He will be glorified through your life.
Haleluya. Atatukuzwa kupitia wewe.
He will be glorified through you.
Amen. Nisaidie tu kumwambia jirani yako, Mungu ana mpango wa kutukuzwa kupitia wewe.
Help me to tell your neighbor, God has plans to be glorified through you.
Mwambie usikate tamaa.
Say, do not give up.
Usimwangushe Mungu.
Do not let go down.
Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Mungu ana mpango wa kutukuzwa kupitia, ana mpango wa kuinuliwa kupitia wewe kwenye huo wakati ambao yeye ameuachilia, kwa sababu kila wakati una kusudi lake maalum kwa ajili ya maisha ya watu wake.
God has a plan to be glorified through you. He has a plan to be uplifted through you. In that time or season that he has released. Because every season has its special purpose for its
Amen.
Amen.
people.
Kila wakati aliyoutoa kwenye maisha yako una kusudi maalum kwa ajili ya kusudi lake.
Every season he has given, he has a special purpose for a special season.
Amen. Kuna jambo ambalo tayari amelikusudia kulifanya ili watu wengine wamwamini yeye kwamba anaishi kwenye maisha yako.
There are times that he has purpose to do it for other people to believe in him that he lives into your life.
Haleluya. Ili watu wengine waone kazi za Mungu kwenye maisha yako.
For others to see the work of God into your life.
Waone ya kwamba wewe umechagua kutembea na Mungu na Bwana atafanya hayo mambo ambayo wengine hawakufikiri kwamba yangelikuwa kwenye maisha yako.
To see that you have chosen to walk with God. And the Lord will do things that others couldn't think that God
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
will do it into your life.
Kwa nini? Kwa sababu kila jambo lina wakati na nini?
Why?
Na majira.
Because every time has every purpose and season.
Na haya majira ambayo Bwana huwa anayaachilia, amesema haya majira hayatakoma.
In the season that God is releasing, he has said, this season will not
Haleluya.
Amen.
cease.
Mwanzo 8:22.
Genesis 8:22.
Mwanzo 8:22.
Ndio.
Muda nchi idumupo,
Muda nchi idumpo, madam tu nchi bado ipo.
majira ya kupanda na mavuno,
Madam tu nchi bado ipo. Madam tu wewe bado unaishi kwenye nchi.
While you're still living in this earth, the season of sowing,
Amen. Majira ya kupanda na kuvuna.
wakati wa baridi na wakati wa hali, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma.
Ninachosema majira ya kuvuna, ya kupanda na kuvuna hayata,
what I'm saying, the season of seed time and harvest will not cease.
Koma.
yani muda nchi inavyoendelea kuwepo, majira ya kupanda na kuvuna hayatafanyeje?
That as the way the earth continues to exist, the season of sowing and reaping will not cease.
Hayatakoma. Haleluya. Na haya ni majira ya wewe kwenda kuvuna kwa jina la Yesu.
Hallelujah. And this is the season for you to harvest in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Sielewi ulipanda nini lakini unaenda kuvuna.
I don't understand what you sow, but you're going to harvest.
Haleluya. Na nakuombea ukavune mambo mema kwa jina la Yesu.
And I pray that you harvest good things in the name of
Amen.
Ninakuombea ukavune heshima kwa jina la Yesu.
Jesus. And I pray that you harvest honor in the name of
Amen.
Ninakutamkia ukavune heshima kwa jina la Yesu.
Jesus. I command you speak honor.
Amen.
Ukavune mambo mema, ukavune fedha, ukavune kazi, ukavune ajira.
May you harvest good things. May you harvest money. May you harvest employment. May you harvest job and
Haleluya.
Amen.
employment.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Amen.
Zikitoka ajira 10,000 wanahitajika watu wawili, wewe ni miongoni mwao.
Job application of
Haleluya.
Amen.
Sema inawezekana kwa jina la Yesu.
10,000 and it needs two people, you're among them. Say it is possible in the name of
Inawezekana kwa jina la Yesu.
Sema inawezekana kwa jina la Yesu.
Jesus. Say it is possible in the name of Jesus.
Inawezekana kwa jina la Yesu.
Sasa kuna aina mbili za mavuno.
So there are two types of harvest.
Moja
One
ni mavuno ya watu.
is the harvest of people.
Mavuno ya watu.
It's the harvest of people.
Haleluya. Mavuno ya watu,
The harvest of people.
wahusika wakuu ni watu wenyewe.
The main people who are involved are the people themselves.
Amen. Ni watu wenyewe pamoja na malaika. Sema amina.
It's the people themselves and the angels.